Nataka tuwe na mwamko mkali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo vijana wote wa shule na kila mmoja, ningepata nikupatie nugget moja nzuri itakusaidia ukiwa shuleni na ukiwa kila mahali. Si kila mmoja anajua ukienda shambani kupanda mahindi utavuna mahindi, ukienda kuvuna maharagwe upanda maharagwe utavuna maharagwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nataka tuilete katika ulimwengu uliye nao. Kwa hiyo hiki kitu ningependa kikusaidie na kiwe kinakusaidia. Yaani mtu mmoja akasema, when you sow a thought, unapopanda wazo utavuna action. Bwana Yesu asifiwe. Sow a thought, reap an act. Sow an act, reap an habit. Sow an habit, reap a character. Sow a character, reap a destiny. Sow a destiny, and then you reap eternity. Haya mambo hebu ukazingatie. Maana ukipanda wazo kama vile unasema una bidii, fees inatoka kwa uchungu, mzazi anaenda hivi na hivi, anauza shamba, anauza nini, anahakikisha umesoma. Yaani panda kitu ujue baada ya elimu hii mimi nataka niwe fulani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na itakuja fika wakati hiyo kitu inakuja in reality. So when you plant a good thought kwa mtu, unaona anaingia katika action. Unapoambia mtoto someni, unakuta mtoto kila wakati hata na lunch imekuwa tayari. Ai babi, ngoja nilikuwa ninataka kumaliza chapter plan. Yaani nilikuwa nataka, yani njoo ule, njoo unywe chai. Kuna kitu nataka kumalizia hapo. Yaani if you plant a good thought, unapata action. Na when you plan action, yani when you start acting on anything, mambo inakuwa ni mazuri kwa sababu you reap an habit. Na wakati unapovuna habit na uendelee na kuzingatia hiyo habit, inazaa kitu kingine inaitwa character. Na character ikipatikana inakupatia destiny. Na destiny ukipanda destiny na ufuatilie, basi unajua eternity. Najua baada ya kusoma iko siku moja itafika. Niwe siwezi kuambia dadi, mimi kiatu changu imetoboka. Yaani unaenda straight kwa bata na unachomoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni msichana unapanda hiyo tabia nzuri na kila kitu, unasema iko siku itafika baada ya kumaliza chuo. Mami, hata sitakwambia mimi nahitaji rinda, nahitaji, nitaenda kwa botiki na nichomoe ile ya moyo wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So nyakati hizi tunaishi si nyakati nzuri sana, ni nyakati ambazo hazipendezi, lakini kwa wale watu wanaomjua Mungu wao, kwa wale watu wanaojua mahali ambao wanaelekea, wale huwa hawana shida, manake wanajua katikati ya uvuli wa bonde wa mauti sitasema ai, mimi wacha nirudi kwetu, kwa sababu mbele yako kuna uvuli wa bonde la mauti. Yaani utapita katikati ya uvuli wa bonde la mauti na una uhakika hautafia pale kwa wenye mauti. Maana Biblia inasema tumetoka mautini tena kuingia uzimani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapomjua Mungu katika mtazamo huo, wapendwa wangu, hata corona ije. Dunia hii imekuwa ni mbaya, manake hata ukitenda kitu bedroom kuna mtu atakiuma. Vile sasa kitakuwa hewani, hata wewe mwenyewe utashangaa. Lakini mahali dunia imefika, wanasema mwenye haki wangu, sio wenye haki wangu, mwenye haki wangu, ikiwa ataishi, ataamka, atalala, atatembea, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, asema Bwana Mungu wa majeshi.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ninawatia moyo na kuwaambia kwamba ile kitu ambaye hata kama Mungu angetujalia uende mahali serikali kupatie barua ukae na bastola yako ama bunduki, dhambi ikitokea, yani unakuwa sharp shooter, unaigonga inakuwa haikaribii, lakini we are sharp shooters. Manake Roho Mtakatifu aliye na uwezo wa kutuongoza na kututia ndani ya kweli yote, wakati jambo lolote likiinuka katika maisha yako, katika masikio yako na katika macho yako ambalo si la kiungu, wewe mwenyewe you have that capacity to tell the devil, huwezi fua dafu katika maisha yako. Yesu alikuwa na macho kama haya.
Yesu alikuwa na masikio kama haya, na Yesu alikuwa na mwili kama huu, na Yesu alikuwa na mdomo kama huu. Na siku zote tunapochambua Biblia tunaona Yesu alikuwa mwanadamu 100 juu ya 100. Maana kama ni kulia, Biblia inasema na Yesu akalia. Na huo ndio mstari mfupi sana dunia. Wewe unasema mimi sijakula, sijakunywa chai asubuhi, sijakula saa 7 nifike jioni nasikia tumbo inatembea njaa. Na Biblia inasema na Yesu akaona njaa. Yesu alikuwa mwanadamu 100 over 100. Tofauti ya Yesu ni kwamba yeye hakutenda dhambi. Maana alijaliwa kumuona shetani akiteremka kama umeme akinitafuta mimi na wewe atupepete kama ngano. Lakini Yesu ametuombea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yesu alikuwa ndani ya mwili huu, na Yesu anajua udhaifu wa mwili huu, na anajua shida ya mwili huu, na anajua yale mambo ambaye hata kama umeokoka huwezi kungoja labda praise and worship ituongoze. Wewe unaamuka na ubembelezi Mungu na wimbo wowote wa kuabudu, na unaamuka ukinawa uso unasema oh rababa shaka ya la baba buria. Yaani shetani anaweza ukajaribiwa, maana tunaweza tukajaribiwa, lakini tukijaribu, maana Biblia inasema mateso unaweza ukateswa, na tunakubaliana na mateso na tunaomba Mungu mateso yaje tena, mateso mengi tu, maana Mungu anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, tena ni mengi tu, lakini Mungu wa mbinguni anakuokoa nayo, anakuokoa nayo yote. Kinachosalia ni kulijua neno hili na kulitendea kazi neno hili, maana tunapolijua neno hili na tunaanza kulitenda, na tunalolitenda tunapokea tabia, na tukipokea tabia mambo haya yote tunaelewa vile nilivyosema, destiny si mbinguni. Destiny is a journey we are undertaking. Na destiny yetu tuseme ni eternity, milele na milele. Mwingine akauliza, where will I spend my eternity? Where will you spend your eternity? Where and where and where, where will you spend your eternity? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mpendwa wangu, ukweli wa mambo ni kwamba wewe nataka kukuhakikishia wokovu unao na umeokoka na nguvu unazo na ushindi unao na hakuna kitu kilichokosekana katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. So, ningependa leo tuangalie jinsi ya kushinda any power of delay, overcoming any power of delay in your life. Na ni kitu gani kilichosababisha watu wakawa delayed katika mambo yao, na katika hiyo delay unakuta kwamba hatari zilikuwa ni nyingi. Overcoming the power of delay in your life. Na agents of the devil, lakini kuna agents of delay, yaani kitu ambacho kinasimama na kuhakikisha, yaani wiki hii kama umeomba, wanapanga mikakati na wanahakikisha watakata maombi yako na maombi yako hautaomba vile inavyotakikana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Overcoming the power of delay in your life. Agents of delay. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Why am I not amounting that which God intended me to amount? Why am I not achieving what God intended me to achieve? Unapokuwa shuleni mwanafunzi, ni kwa nini huwezi kuja namba 1? Ni kwa nini huwezi kucheza yani katika top 10? Why? Anything ambaye ni kinyume cha wewe kutofikia kufika pale mahala ambao Mungu alikusudia ufike. The Bible tunakubaliana is God's word. Maana hata wale tulio shuleni tunakubaliana the Bible is God's word. Lakini unaulizwa na mtu, why is it God's word? Because it was written by a man like Mwachofi. God behind him telling this is what you are writing. Na huwezi kuanza, the Bible was written by men moved by the Holy Spirit. Watu kama Reverend Mwachofi waliandika Biblia, watu walikuwa na masikio na ufahamu wa Mungu. So walipoitwa na Mungu akaambiwa andika.
Kwa maana jinsi Mungu akilupenda ulimwengu, hawanguweza kuandika, lakini Mungu akaona upendo ulimwengu. Hawakuweza kuandika, sijui kwa nini Mungu aliupenda ulimwengu. Waliandika kile walichosikia, maana Mungu anazungumza mara moja na masikio yako inasikia. Na unaposikia kile Mungu ametoa katika mawazo yake, you will put it in action. Na unapo put it in action, unakuwa na habit. Na ukiwa na habit, basi unaanza kusongea Mungu. Unaanza kusongea Mungu. Wakati character inaumbika ndani yako, hautakuwa na shida na shetani. Ndipo mtu kama Yohana, zile nyaraka za Yohana ameandika, kilichozaliwa na Mungu hakiwezi kutenda dhambi. He that is born of God cannot sin. Why? Simply because the nature of God has come into him or her. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then when the nature of God comes in you, hata mwili unasema nasikia kuchoka, nitaomba. Roho wa Bwana anaomba kinyume cha mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio unaona unapenda Mungu hata wakati ukienda kuretire katika kitanda, wakati unasikia umekuwa exhausted, unaweza kuretire na neno moja, amini uti jabwekeni. Kama kuna ndoto zitakuja, zitakuja kuendeleza huo wimbo. Kile ulichomaliza nacho siku yako ndio uingie katika bahasha yako inaitwa kitanda, ndicho kitakachokuja katika mawazo yako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ni kwa nini tunakosa kufikia kile Mungu alichokusudia? Ni kwa nini tunakosa kuachieve what God intended us to be? Delay of your blessing is not God's will. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mwanafunzi atakuwa shuleni, kwako wewe kuja namba kuanzia 11 na kuendelea si mapenzi ya Mungu. Ni kwa nini? Maana neno ili ambayo Mungu anasema wewe hautakuwa mkia mbali utakuwa ni kichwa. That scripture must assimilate in your system. Bwana Yesu asifiwe. Na unaifanyia kazi. So delay of your blessing is not the will of God. Failure to progress is not in God's will. Lakini kuna mnyama mmoja anaitwa dhambi. Sin will hinder your blessing. Kama tunasema kuna wawindaji haramu, kama kuna mwindaji haramu katika maisha yetu ni dhambi. Yaani wawindaji wale wa haramu wanapatikananga, manake hata watu wa wildlife wametrain watu wao masiadi na wa kila namna, na unaweza ukawinda wanyama, lakini sasa wakaenda wakaweka kamera yako huko porini, naye wewe ni mwindaji sugu, unawinda, unaua ndovu, faru na kila kitu, haujapatikana. Lakini kwa sababu teknolojia imeendelea, wanaweka kamera ndogo tu, satellite. Na wewe unafika huko unasema huyu mtu naye ni mwenda wazimu, aleta hii kitu na ukapiga teke. Leo ni leo unawinda, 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 na inachukua kamera. Lakini siku moja utafuatwa katika nyumba yako, katika bedroom yako, unapobisha mlango usikie anasema abo ama mzee ana take shower. Mwambie aachane na shower. Hapana, amesema toka sasa ndiye amejipaka sabuni ama mwambie atoke hivyo hivyo. Maana yake hautangojewa. Dhambi ina shida na ndiye inainda baraka zetu za kila namna. Na ni Mungu atusaidie, manake chochote kile kinachokuja, hata hayo magonjwa yote ya corona, tuseme ni kazi, tuseme ni nini, yani kitu chochote kile ambacho ni kibaya, kuna mahali shetani amepenyea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sin will hinder your blessing. Everything that God intended you to have. Dhambi inaweza kuwa ni kikwazo kikubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu wetu anakaa katika hali ya kutuonya. Na Mungu wetu kwa mfano katika mlango wa kitabu cha Genesis mlango wa 4 na mstari wa 7. Yaani kuna kitu Mungu alizungumza hapo na alikisema hivi. God katika maandiko hayo, God is creating an awareness in our lives.
He is making us to fix our eyes on him. Sin awaits you at the door. Huyo ni Kaini. Lakini Mungu ameona vile dhambi inaotea watu, lakini Mungu anasema na anatuongozea, anatuimbia mtihani, anatuambia yule adui yuko hapo kwa mlango, lakini dawa ni kupata kumshinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko hayo, hebu mtu mmoja atusomee Genesis chapter 4 and verse 7. Hebu sikize kwa makini. Genesis chapter 4 and verse 7. Nasema hivi.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali?
Hebu simamia hapo. Hilo ni swali. Kama mimi nikitenda vema, je, ni nani wa kuzuia nisipate kibali? Kama wewe ukiwa na bidii ya kweli shuleni, ni shetani gani anayezuia usiweze kupata ile alama inayotakikana? Kama wewe kabisa ni unakuwa attentive kwa kila kitu unafundishwa, na mahali ambayo hukuelewa unauliza ni nini ama ni nani anayezuia, anayeweza kuzuia ili usipate kibali. Maandiko hayo inakuja ina question form. Endelea.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Vile wewe unasikia unapita mahali, unaona kuku Nairobi inapitia ikiyeyushwa na ile stima ikipitia, unasikia hapo unaanza unatamani ile dhambi. Naye tunaambiwa si mimi ninatamani vitu vizuri, hata dhambi ambayo huoni inakutamani tena inatuotea. Na unaposoma maandiko haya, si wewe unaambiwa, kuna mtu alikuwa anaambiwa ambaye alijua kutenda mema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na huyu jamaa kwa sababu aliambiwa, na kama angekuwa ni mtu mzuri, pengine yale ilitokea haingeweza kutukia. Na kwa sababu ile anasema neno la Mungu ni nzuri na inaruhusiwa kuonya, kukaripia na hata kukemea. Wewe ukiibiwa mtihani kama huu, unaweza sema hii utakosa alama yako. Yaani mtu akikuibia mtihani kama huu, hata wakati mwingine si utaandika, si utapewa makaratasi hivi na hivi kabla ule examiner individual akienda kuketi namna hii, haiwa mimi nimemaliza. Yaani unafikiri kama wewe unaelewa mambo iko namna gani, itakuwa namna gani? Maana Biblia inasema kama ukitenda mema, je, utapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapata uishinde. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiambiwa yule mtu ni adui wako, atakungojea hapo na panga, na anaona unakuja, na kwa sababu anakuona na utaki aone, sema Mungu, hebu mpige na upofu ili nikirudi reverse asinione. So kile Mungu atafanya, hatajua umetoweka namna gani na hatajua umepotea namna gani. Ikiwa Mungu aliweza kumzoea mtumishi wake, watu walipokuwa wanabanana wanataka kung'oa mlango ili waingie wamtendee uovu, na anawabembeleza, hapa niko na bina, niko na watu ambaye kwa kweli hawaguza dhambi, watasema hapana, hatuna haja nao, tuna haja na huyo huyo mgeni. Lakini kwa sababu Mungu ni wa ajabu na Mungu ni mwenye nguvu, akapopusha wale watu macho. Na Biblia inasema wakapapasa. Si mlango ilikuwa ni yao, wakapapasa. Wakapapasa, wakishtuka, jua limechomoka hapa.
Hallelujah.
Na Mungu huyo ni yeye aliye ndani yako. Manake ni mimi leo naona nikivalia hii windbreaker nyeusi na hii shati. Pastor juzi alikuwa anavalia ile windbreaker nyeusi na ni kweli. Hata leo amevalia shati nyingine nyekundu. Mungu wetu ana mavazi kama haya. Ati amepitia hapa, Mungu jana alikuwa na mkoti mweusi. Mungu amepitia hapa, alikuwa na mfuto mwekundu. Mungu ni yule jana, leo na hata milele, na Mungu wetu ana kigeugeu. Vile alivyoweka uziwi na kiu ndani ya macho yao na wakawa hawaoni, Mungu wetu tunataka tusipungue imani yetu na bilivu yetu kwake yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
So Kaini akaambiwa Dhambi inakutamani. Hebu sikia lugha hiyo. Yaani si wewe unatamani dhambi, ni dhambi inakutamani. Si wewe ukiotea dhambi, ni dhambi ikikuotea. Hiyo lugha huwa si nzuri sana. Hata wewe unajua wale watu ambao ni majangili wakikaa mahali na panga ile mashete ile panga, wakiotea watu wanasimama salama kidogo, anasikia panga inaliwa, anawekwa chini na kila kitu chote kinaenda na wanamwacha almost half dead. Sasa Biblia inasema dhambi inatuotea na dhambi inatamani. Haya maneno mawili yana nguvu, kuotea na kutamani. Wakati mtu anatamani labda bidhaa iko ndani ya moyo, anatamani sasa ni kwamba amvizie, ama kwa lugha nyingine nitamuotea hapa mahali ambaye anione, lakini atakapopita akinionyesha kisogo, basi rungu itatembea, bunduki itatembea, panga itatembea na yeye hataweza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Miaka ya mbali, pasta moja alitoka Mombasa, alikuwa anashiriki pale kwa line, naitwa kwake, akachukua mikate yake na sukari na vitu vingi tu, akaenda nyumbani. Kama sehemu moja hapa Ukambani ndaingie kwake, akatoka kwa basi. Na alipotoka kwa basi wakamuona, wakaenda wakamkamata, wakamkanyangia chini, wakamvua viatu, wakamnyang'anya kila kitu, wakamnyang'anya kila kitu. Hata mzima akabakia kwa kashirabu, amejifia namna hii. Wameenda na vitambulisho vyote. Sasa kwa sababu kutoka kwa lami kwenda kwake ilikuwa si mbali, akaangalia akaona sasa watu wamepungua. Kuna kagiza kidogo, kaona wengine anatokea mahali akakaa chini, manake hako uchi. Akakaa hivi. Walipopita akasongea. Alipofika kwake akashindwa, ni kwake, lakini akasema pale kwa fence. Mama fulani, ni mimi mume wako nimefika, hebu njoo hapa, kuna kitu nataka. Akafika, mbona unataka kwa fence? Nimenyang'anywa kila kitu, niko uchi, nipatie leso nijue vile nitaingia. Mkaka akampa leso. Kaenda akaingia kwa nyumba. Alipoingia kwa nyumba, akaambia mke wake, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mimi ni mtumishi wako. Na unajua hata mikate ile kila kitu nilikuwa nimeletea wanangu, hata pesa na vitambulisho. Mungu wa mbinguni, vitu hivi nataka wasiguze. Wakalala. Ndio roho kwake kulala kama watu wakipita kwa kana vitu vimerundikwa. Hii kitambulisho ni ya fulani. Kitambulisho ni ya fulani. Kitambulisho ni ya fulani. Hii kitambulisho ni ya fulani. Vitu vyake vile alivyokuwa amenunua amekuja akavikuta. Ni vile havikufika nyumbani kwa wakati unayefaa. Ni kwa nini Mungu afanye kitendo kama hicho? Na hakikishe wale watu hawataweza kugusa kipochi zake na kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Hapo Biblia inasema dhambi inatutamani. Wewe umewahi kutamani chakula fulani, hata ukipita mahali unakuta watu wanapika wali na nyama, lakini ikawa wewe hata haviingii. Maana umesikia moyo wako umetamani kuku ya kuchoma, umetamani yaani kuku ya kuchemsha pamoja na supu yake haijawekwa tomato, unatamani hiyo na kuondoa hiyo tamaa ndani ya moyo wako. Sijui ni chakula gani kitakuja mbele yako, na unaweza kulala njaa, manake kile ulichokuwa unatamani haujakipata. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Biblia ikamwambia Kaini, dhambi inakuotea mlangoni, nao inakutamani. So wiki mtu akikuotea na aongeze kukutamani, basi kuponyoka inakuwa ni ngumu. Shetani anajua umeokoka. Shetani anajua unaenda mbinguni. Hata wakati mwingine unateleza kwa kitu kidogo. Reverend mwingine anatuambia wakati mwingine, yaani kuteleza si shida, lakini kukaa hapo sema, ai, sasa hapo nimeanguka, kukaa hapo sasa ndio ule mwanya mkubwa. Unateleza na unapokea nguvu ya kusema ninaendelea. Ninaendelea.
Hallelujah.
Kwa moyo, yani kwa kilindi cha moyo wako. Nasema dhambi inakuotea na inakutamani, lakini dozi ile nakupa ni hii, inakupasa. Inakupasa.
If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lies at the door, and its desire is for you, but you should rule over it.
You should rule.
You should rule.
Over it.
Kwa lugha ingine ni lazima uitawale, ni lazima uikanyagie chini, maana Biblia inasema yani vitu vingi viko chini ya miguu yetu, na kama iko chini ya kisingino chako inabidi ukapate kushinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo Mungu anatupatia tahadhari kwamba kuna mambo mengi katika ulimwengu huu inatutamana na tuotea, lakini inapasa tukapate kuyashinda. It is always good to read the Bible and understand. We must defeat sin. We are not requested to defeat sin. It is an obligation. You must defeat sin. Na si lazima ni dhambi peke yake. Hata wanafunzi mkiwa shule, kama ni uzembe wa kutosoma, kama ni uzembe wa kutofanya vizuri, you must defeat that situation.
No homework.
You must defeat it. Siku amesema hii ni kazi mingi sasa nitafanya, you must defeat it. Hata kama ni kitu mwalimu afundisha na haujaelewa, you have the right to shoot up your hand. Naomba mwalimu, hapo sijaelewa. You must defeat any kind of foolishness in you. Kitu chote kutokuelewa, you must defeat it.
Amen.
Usikae kunifundisha na wewe unasema aya hapa pale mwalimu alisema hata si mimi sikuelewa. Na mimi nikaona nikiuliza hiyo watoto watafikiri mimi ni mjinga. You must defeat hiyo hali ya kutokuuliza kile kitu ambacho hukujua. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So hapa akaambiwa dhambi, you must defeat it. Any negative life in you, you must defeat it. Any evil thought in you, you must defeat it. I must defeat it. We must defeat it. Wakati shetani anapokuja anakuambia mtu mwingine kama labda anatokea hapa anakuambia, hii mambo ni kidogo, inawezekana. Hai, lakini unaanza kujitetea, hai, lakini nijaribu lakini haikuwezekana. Yeye amekwambia inawezekana. Muulize which formula. Shida ni kwamba anakwambia mambo yote inawezekana na is not giving you any formula. We should not mix God with Satan. Yaani vile nasikia ati tupike mseto, ati maharagwe na mchele, ati mseto. Hiyo ni yetu chakula kwa ajili ya tumbo. Lakini we should not mix God with Satan. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hii iwe uelewe kabisa. You should not mix your God, your salvation, your knowledge of God, the wisdom that God has given you. You should not mix that with Satan. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa sababu hata kitabu is a way that it seemeth good to Musyoka. At the end of his destruction. There is a way that it seemeth better, beautiful within and before your eye. But the end of that road is death. Kwani wewe unaweza shika barabara ukaambia, unaelekea hii barabara. Si pale pale unaenda hii barabara haiendi mbali, inaishia pale mautini. Na kwani mimi nataka kufanya research huko mautini? Ndio ukafanya research mautini. Unajua watu ni wakatili. Watu ni wakatili. Tusikae kama wale madaktari, unaenda anakwambia unaumwa na wapi, mimi nakohoa kidogo. Alafu sasa yeye anachukua kibiriti. Cigarette smoking is a name of hazard. Sasa yeye hii kitu anakula, anakwambia hii ni mbaya. Na wewe unakaa hapo. Na watu wengine wanasema vuta sigara, wanasikia hapa kuna washa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa neno la Mungu ni tofauti na ile vitu ambavyo tunavyoviona katika ulimwengu huu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So kitabu hicho cha Methali inasema sin is a reproach. Na tusiende ati ni reproach kwa nation. Tuanze na sisi. Sin is a reproach to me, Musyoka. Sin is a reproach to me as an individual. But righteousness exalted. Exalt. Ndiye tuingie katika hayo mambo mengine. When there is no sin in you, inakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuambukiza mtu maisha mazuri. Vile ukambi measles huwa inaambukizana. God's salvation, righteousness, unaweza kuambukiza mtu wokovu.
Hallelujah.
Unaweza kuambukiza mtu matendo mema.
Hallelujah.
Ule msichana wa fulani, hiyo tabia yake. Hai hata sasa naona niende niombe mamake, nimwambie akuje hapa afundisha, maana hiyo tabia mimi sijawahi kuona. Ule kijana, ninaomba babake aje, hata kama anaweza fikiri watoto wangu naweza kumpotosha, nataka aje na yeye aketi hapa ili nione kama anaweza kuimpact a certain behavior in this nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Biblia inasema wazi, sin is a reproach, but righteousness exalts a nation. We should not mix God with Satan. Na nikaanza kusema there is a way that seemeth right in the eyes of men, but the end there is death. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
For me na wewe who experience any prosperity in prayer, in love, in joy, in obedience, in giving, kwangu mimi na kwako wewe ku experience that life of prosperity, we must keep off sin. Jina la Bwana libarikiwe sana. We must keep off sin. Chochote kile unachojua, si lazima nipatikane mahala ili nipewe marks na mtu fulani. For you to experience God's happiness, God's joy, kwako wewe kuungana na Daudi katika kitabu cha Zaburi na kusema the joy of the Lord as an individual, the joy of the Lord is my personal strength. Kwako wewe na kwangu mimi kusema hivyo, ni lazima uwe na mchango wako ambaye hautingiziki. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So ikiwa mafundisho, tumesikia mafundisho mengi concerning prosperity, concerning wisdom of God, concerning knowledge of God, concerning couples, men, yani wanafundishwa mikutano mingi na mikutano ya ajabu. Watu wanafundishwa katika mikutano hiyo, lakini wanatoka ndani ya mikutano hiyo na wanakuwa ni wabaya zaidi, kwa sababu whoever is talking about couples, yeye ameshindwa na kwake, lakini he is here talking about couples. Hiyo ndio ile shida ambayo tuko nayo katika ulimwengu huu na katika dunia hii. Watu wanayetaka kufanyia watu mambo mazuri, lakini wao wameshindwa na hayo mambo mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So for us to experience any kind of prosperity katika maisha ya wokovu, unyenyekevu na yale matunda yote ya Roho Mtakatifu, tunasema we must keep off from sin. Sin will delay your blessing. Sin will delay my blessing. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo hata sasa si gari unasema nilikuwa naenda Nairobi na hii gari imechelewa sana. Hiyo ni gari na utakuwa compensated. Lakini kama kuna hizi spiritual blessing, kama kuna kitu ambacho kina delay any spiritual blessing, any kind of healing, it is sin. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu twende mara moja katika kitabu cha Wafalme. Wafalme? No, Waamuzi. Waamuzi ndiye judges. Na si magistrate wale wa hapa tuko na si judge wa hapa Voi. Judges. Hebu tuende kitabu cha Judges. Tuone mambo haya kama ni sisi tunazungumza ama yalizungumzwa na tukaona matukio yake ilikuwa namna gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Judges mlango ni wa 6 na mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema namna hii: kisha wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kwamba wakati nikifanya kitu, sifanyi kitu kibaya machoni pa Reverend MWACHOFI, sifanyi kitu kibaya mbele ya Bishop Jardine, sifanyi kitu kibaya mbele ya Sami, sifanyi kitu kibaya machoni penu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa Biblia inasema wana wa Israeli ambaye they were first born of God. The Bible says wakafanya yaliyo maovu. Kitu kifanywa machoni pako, it means unaweza simama na ukatoa ushahidi. Mimi kwa macho yangu mawili kabisa, with my two naked eyes, nilimuona akifanya hivyo.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakasema, kisha wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu ya maovu yao. Mstari wa pili, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli, tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia ayo mashimo yaliyo milimani na ayo mapango na hizo ngome. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yaani kuna mambo mengine inazungumzwa na tunaambiwa na wahubiri yanatushinda, tunaambiwa na neno la Mungu ambaye ni hai, tunaambiwa na Roho Mtakatifu. Sasa ikifika Roho Mtakatifu, ndipo wana wa Israeli wakatenda maovu mbele ya macho ya Mungu. Yaani wanatenda hii na wanajua Mungu anatuangalia na wanajua hii ni mbaya. Yaani deliberately walijua hii wanatenda ni mbaya. Naye Mungu akaona sasa hii na kile wanachofanya ni mbaya. Dawa ni nini? Ni kuita Wamidiani. Kaeni juu ya watu miaka 7 juu yao. Hebu niambie, delay ya miaka 7 hiyo kama ni kitu ambaye inaweza tatiza mtu. Ni sawasawa na wale watu waliokutana na Yesu, mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, lakini wakati alipokuja katika a personal decision, kulingana vile anasikia Yesu anatajwa, sasa akamchukua yeye na akamuingiza ndani ya mawazo yake na akateremsha ndani ya moyo wake, akasema leo ni leo, hata kama nguo yake iko namna gani, niko na uhakika na kulingana na intuition of the Holy Spirit, nikikamata hii ninapona, na hiyo ndiyo ninaendea. Sitaki kujua watu wanakaa namna gani. Watu wanakaa wanaruka ruka, wanasema Hosana, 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 Hosana. Jombe ana shida na hizo nyimbo, anamenyana naye, anamenyana naye, na anakamata ile na anawasiliana na mwili wake, na damu inasimama na anachomoka, ana bali na anasikia sasa hiyo shida imemuondokea. Na Yesu anagundua akiwa peke yake, amegundua kuna kitu kimefanyika. Na Yesu anageuka, anaambia umati, nani ameniguza? Watu wakosangi kimbelembele na ujuaji wa kila siku. Hata wewe hapa ni kama uko sasa. Watu hapa wanakanyangana kama mchanga wa bahari, ati wewe unasema umeguswa. Hata sio anakuguza na wewe. Sasa unasema nini? Yesu hakumaanisha hivyo. Na kwa sababu Yesu ni wa ajabu, anaelekea kwa yule mwanamke. Hapa kuna mtu ameniguza. Mwanamke akageuka akasema ni mimi. Ni mimi. Akaambiwa imani yako imekuponya. Which means there is that personal faith, personal belief, personal knowledge, personal work. Ingia katika mambo haya, we must always do away with the plural. Mambo ya wingi ni lazima tuache.
Hallelujah.
Hapo sijasikia makofi.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Then Yesu akamwambia, na watu walikuwa ni wengi, akusema imani yenu imemponya huyu. Yesu alimwambia imani yako imekuponya, simama nenda. Na akaenda.
Hallelujah.
Biblia haituelezangi akienda alienda kufanya nini, lakini alijaza mwenyewe kujua, yani ile situation alikuwa na ile ule mzigo ulimuondokea, na kile kitu ambacho hiyo delay yote ilikuwa inazuia uponyaji wake. Kutoka hapo, you don't need a teacher to calculate on which way to go. Aliposikia hali yake imekuwa ni sawasawa, hiyo Yesu akamalizana naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. So hapa Mungu anasema wana wa Israeli wakatenda yaliyo maovu machoni pake. Machoni pake. Mungu naye akaona sasa mambo ikifika at this level, akaita Wamidiani akawaambia hawa watu wanyorosheni kwa miaka ngapi? Miaka 7.
Discipline them. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na walisukuma mpaka wakaona makosa yao, na walipoona makosa yao wakaenda wakatubu na wakaungama. Mungu akaondoa mkono huo, na alipoondoa mkono wao maisha ikawa mazuri tena, wakarudi pale mahali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakarudi pale mahali wao. So wana wa Israeli katika yale mambo waliokuwa wanafanya, kuna mengine walikuwa wanafanya hata sasa unashangaa. Na hatuwezi kusema Waisraeli walikuwa hawana akili. Yaani kile Mungu alichotenda kwa Waisraeli ndicho anachotenda kwetu sisi. Manake sasa we are living in the best time. Maana Yesu anaposema ombeni bila kukoma, kutoomba matokeo yake tunayajua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akawapeana hawa wana wa Israeli katika mikono ya Wamidiani kwa muda wa miaka 7 na wakateseka. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na ao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakawapiga wakapanga malango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Huo ulikuwa ni umaskini ama ni poverty ambayo inaongea? Yaani hiyo ilikuwa ni nini? Na ni Mungu ameruhusu wawe disciplined. Lakini Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Na kama kuna mtu ambaye ametupenda, Mungu wetu anatupenda na upendo ulio wa ajabu. The children of Israel sinned. Then God handed them to Satan for 7 good years. They were under severe oppression. Sin will spoil you and your plans. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani plans zao zote zikaharibiwa. Every kind of affliction and oppression came upon them. God allowed it. Every enemy to have victory over them. Mungu alikuwa ni wa ajabu. Maana ameongea na wana wa Israeli, anawaambia huu utumwa mimi nataka kuuleta mwisho. Na Mungu awanyanyua wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa Misri. Na maana kutoka jana sijainama hivi nikifyatua matofali mpaka jua likatoa. Hivi tunatembea. Lakini Biblia inasema walipovuka ile bahari na wakaona Mungu akiwalisha, bado hiyo roho ya manunguniko ilikuwa ndani yao. Mpaka Mungu akakasirika akiwa mbinguni. Na Mungu akikasirika, kama hatuna Musa tunaangamia wote. Musa akaenda kwa Mungu, Mungu akiwa amewaka hasira. Yaani Mungu amewaka hasira mpaka haoni kitu. Na amesema sitaki hao watu na wamaliza, nafagia hiki kizazi na sitaki kusikia. Musa akamwambia Mungu, calm down, calm down, calm down. Ukifanya hivyo wale watu walitoka huko watasema wewe ulishindwa na ulitoka kuja kuwamalizia huko. Unaona mtu kama Musa? Yaani Mungu akamwambia Mungu, calm down, calm down. Wewe ni Bwana wa majeshi. Calm down. Si wewe ulisema hivyo? Sasa ukiwaharibia hapa maadui na wale watu wasema ulishindwa. Sasa Mungu akaangalia akarudi nyuma. Akatoa hiyo. Na alipotoa hiyo, the Bible says Mungu anatazama na akasema, kwa sababu hawa watu wamekuwa namna hii, basi kama ni hivyo, wale watu walitoka hapo Misri siku hiyo wakiwa kuanzia 20 years And above, hakuna mtu atakanyanga huko isipokuwa Joshua na Caleb. Maana walipotumwa huko na sauti yangu kuliko kuleta taarifa, waliweka kiwewe ndani ya wana wa Israeli. Lakini Joshua na Caleb wakasema, mama, we are well able. Lakini hawa wengine 10, the Bible says they died on that day. Plague ikaja ikawafagia, wakafa. Na wana wa Israeli, wacha tunasema ati India watu wanakufa. Watu hawajakufa. Israeli walikufa jangwani. Siku moja wakatenda dhambi, jua ikichomoka hapa, 23,000 were dead. Wakafa. 23,000 wakafa kanyuka. So Mungu akaambia Musa, wale watakaozaliwa hapa jangwani watafika, lakini wakifika huko watalipia ile dhambi ya babu zao mpaka kizazi cha ngapi? Kizazi cha 4. Punishment hizo zilikuwa ni mbaya. Kama kuna watu ambao wanaishi in the best time, we are living in the best time.
Hallelujah.
Kama kuna watu ambao wanaishi best time, it's we. Maana wakati mwingine hatuombi na Mungu anasema tumechoka na hatujaomba, lakini Roho Mtakatifu akazini 24/7 anatuombea kwa kuugua kusikosa tamko. Hata wakati mwingine lala haujaomba, lakini Roho Mtakatifu amekuwa assigned kwa kuniombea, kwa kukuombea wakati ulimwengu uliwekwa misingi. Which means ukisikia vile Roho Mtakatifu anasema, mambo yetu inakuwa ni mazuri.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na katika hali hiyo, Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Wana wa Israeli walikuja kufika katika ile nchi ambayo Mungu aliwaahidia wakiwa ni watu wachache. Lakini walipotoka kwa mikono ya Farao, that morning they were 2.5 million. Lakini hilo jeshi kubwa, kama kuna mtu aliliwa kichwa ni Musa. Ni Musa. So, ninajaribu kusema nini? Mahali ambaye kuna dhambi, Mungu hawezi kukaa. No matter how small that dhambi is, no matter how tiny that action is, it's me and you. It's I and God. It's you and your God. When we come together, when things are not moving in you as individual, usiwahi kusema ibada ilikuwa ni ngumu. Maana hapa watu wanaweza kuflow na Mungu na ukasikia watu wanainua mikono sema hosha kaya yo barababa boria, na wewe ukitoka sema ibada ya leo ilikuwa ni ngumu. Kivipi na vile Roho Bwana ameshuka? Lakini ukweli wa mambo kwako ilikuwa ni ngumu kwa sababu your ways are not right with God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maisha haya ya wokovu, it is a personal issue. Na katika hiyo hali hata tutakapofika mbinguni, nafikiri kama vile mwimbaji, kuna kucheka kucheka, haleluya, kuna kucheka kwa ajabu. Yaani kuna mambo unaweza fika mpaka ucheke. Maana vitu vingine vilisababisha wana wa Israeli wakosee, it is like A, B, C, E. Ukiuliza mtoto 2 kuongeza 2, hiyo ni 4. Hata kabla mwalimu anasimama ile na chemsha bongo na anasema 1 kuongeza 1 ni, hata kabla asema watu wamesema hiyo ni 2 mwalimu. Maana wamejua. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So where there is sin, God cannot abide. Ni maombi yangu Mungu atusaidie kila mmoja, popote pale ulipo, popote pale nilipo, usikie kujua kwamba hata kama Musyoka aendi mbinguni, mimi naenda mbinguni. Hata kama Musyoka hajaomba vile inavyopasa, wacha nifike mbinguni nyumbani niendeleze hayo maombi mahali ambaye hakufika. Hata kama sasa ametukuzia guzia mistari hiyo bila sasa wewe ngoja nifike nyumbani, nitachambua hiyo kitabu yote na nihakikishe kule kufika nitafika.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu napomjua Mungu katika hali hiyo, vitu vingine vizito na vibaya vitakuja hata kuliko corona. Lakini corona, hii ni kitu inapita tu. Unasema watu wanakufa, unasema inapita. Sasa wewe, watu mambo ni mazito na mambo ni mabaya, lakini the way you are taking them, wewe unajua ni kwa sababu unajua si wewe ukiishi, si wewe ukiomba, si wewe ukikemea pepo ya corona, ni Mungu yule anayeishi ndani yako. Na unapojua namna hiyo, hata kuja mambo namna gani, wewe hauna shida. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wapendwa wangu, wana wa Israeli mambo mengi walitenda, walijua ni dhambi. Na sisi sasa tunaishi nyakati za Roho Mtakatifu na tunajua kila kitu. John asubuhi kuna andiko alisema, na hiyo andiko la muhimu sana. Huyo Roho wa kweli, which means the opposite of that, kuna roho wa uongo. Lakini Roho wa kweli atakapokuja atawafundisha, atawashauri na atawaongoza. Si atawaongoza bila kujua atawapeleka wapi. Alisema atawaongoza na atawatia ndani ya kweli yote. Sasa ukitiwa ndani ya kweli yote, huyo ni Roho Mtakatifu. He will be your comforter. He will be my comforter. Na wakati wote mimi nikikubali kuwa Roho wa Bwana ni mfariji wangu, naye kubali mfariji wangu, when we come together, kila mmoja akiwa na udhabiti, we can be able to say the Holy Spirit is our comforter. Kwa sababu najua even minus me, the Holy Spirit is your comforter. Tunaruhusiwa kusema Roho Mtakatifu ni mfariji wetu in plural, wakati kila mmoja anajijua. Unajua katika mambo ya kwenda mbinguni, naweza kutana na Mama Brian aba Baba Brian akabona kwamba nilikuwa naenda town, bwana nipatie lift. Hiyo ingia. Lakini huwezi patia mtu lift ya kwenda mbinguni. Lift ya kwenda mbinguni hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lift ya kwenda mbinguni hakuna. Tunapeananga lift. Na vile unaona hata watu, hata mimi nilikuwa naenda town, sijui kama utanisema, ingia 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 tu. Hakuna hata mjadala, hata akuulizi unaenda kufanya nini. Town ingia tu. Na mara moja utashukia wapi? Hapa Commercial Bank, unajua mbele hapa iko wacha nisimame. Unachomoka na unaenda. In your mind umepata lift, lakini huwezi pata lift ya kwenda mbinguni. Siwezi kupata lift ya kwenda mbinguni. The Bible says our God is holy. Therefore our God being holy, we must be holy. That is an obligation. Hakuna mjadala hapo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na mbinguni tutafika, watu maadui wetu wakikataa. Na mbinguni tutaenda shetani akiwa anauma meno. Tutaingia mbinguni kinyume cha shetani.
Hallelujah.
Na utabarikiwa hapa duniani kinyume cha wanadamu wanaotumiwa na shetani.
Hallelujah.
Na watoto tulio nao hapo wa kiume na wa kike watakaa na kukua na kuwa na misingi ya wokovu, watoto wengine wakiharibika nje. Ai, huyu mtoto siharibike kama huyu. Ile na mtoto anakuja, Bwana asifiwe, mimi namshukuru Mungu kwa sababu amelinda. Hiyo peke yake inatengeneza mambo.
Hallelujah.
Hiyo peke yake.
Yes.
Maana vile nasema ushuhuda wa Yesu Kristo ama ushuhuda wa Mungu standeth sure.
Amen.
Unasimama. Hata kama umetolewa na mtoto mdogo, sema Bwana asifiwe, mimi namshukuru Mungu mpaka amelinda nimefika hapa siku ya leo. Kwetu we can take it as simple as that. Lakini malaika mbinguni kuna wale wanaokaa wanasema mtoto mdogo kama Elsie hapa, namshukuru Mungu manake amelinda, malaika wako mbinguni bila kiti. Yaani wanakaa hivi. Kila kitu kina stand still, maana kuna ushuhuda unakuja hapa ukielekea kiti hicho. Na unapokelewa na unapokelewa na kila kitu kinakuwa amplified. Machoni petu tunaona the Bible says the testimony of God is sure. Na Mungu anawajua walio wake.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, tunaishi nyakati mbaya. Kwa macho ya wale watu wanatumia macho haya ya nje. Lakini kwetu sisi ambaye macho ya mwenye haki wangu yako kwa ubongo, hatuoni kushindwa, tunaona kushinda.
Yes. Hallelujah. Amen.
Kwa wale watu wa Mungu ambaye masikio yao si haya, yako rohoni, tuna mambo mengi tunajua, na haya mambo hebu tuyafanyie kazi, itengeneze tabia zetu, itengeneze destiny, ndiye tupate kujua eternity remains our home, mahali ambapo tutaspendi eternity. Kuna watu ambao walionwa sana na Daniel. Kuna watu wengine watafufuliwa kweli, watu wote watafufuka, hata wale watu wabaya na waovu watafufuka. That's what Daniel said. Lakini wengine watafufuliwa waingie katika everlasting contempt, yani dharau na kupuuzwa kwa milele. Na kuna wengine watafufuka ili wakae na kudumu katika heshima ya milele na milele.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu tuwe organized. Na maombi kama hayo naona yanapita hapa asubuhi ni wajibu wako. Anything that is not in you, which is not of God, Usingojee nabii akwambie ni nini iko ndani yako. Maana manabii watakuja. Toka uingie sehemu za Tanzania huko unaitwa Sumbawanga, huko sehemu za Morogoro, utaenda ukifika wewe unaitwa Emmanuel Marenge. Na kwenu ni pale Baruga, na nyumba yako iko hivi na hivi na hivi na hivi. Na hapa ninaona ng'ombe yako moja hivi na hivi, naona mfanyikazi hivi. Kweli uongo? Hata juzi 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 hata siku ile uliua nyoka hapa. Sasa mziki namuuliza, haya mambo yote umesema, so what? Hiyo mambo ni kweli, unaambia so what? Lakini watu wengine manabii wakija akamuelezea, hata jana si uliota hivi na hivi na hivi. Uliota hivi. Si hata jana kuna chai ilikuwa inatoka mtoto ikaanguka mtoto akachomeka. Hii mambo yote ni ya kweli. Huyu ndiye nabii yule wa kweli. Unatakiwa umuulize so what? Maana mtu kukuambia kila kitu haimaanishi kama he can take you anywhere. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kuna nabii wa kweli, nabii tosha. Biblia inasema huu ni unabii wa Mungu. Huu ni unabii wa Mungu, na ili ni ndile barua ameandika kwa mpendwa wangu ninayependezwa na yeye. Hata nashindwa kujua nitafahamu nini. Ili neno ni ile barua Mungu ametuandikia, kama vile mtu anapokaa na kuandikia mpenzi wangu. Kwa mpenzi wangu ninayependezwa naye, hata kwa siku tatu usingizi sijapata. Nimekupenda kiasi cha kwamba hata sijui nitakula nini. Na unaposoma hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, alikuwa anashika wapi? Kwani mikono yake ilikuwa na nini? Hey, unakuja Agano Jipya, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee ili kila haya unazingatia na unaisoma barua hii na kuelewa ili itimie, ili asomaye maandiko haya na kuyaelewa na kuyatenda. Na huu ndiye ushuhuda Mungu aliyetoa kwa Yesu ili kuwapatia wanafunzi wake. Maana Ufunuo mlango wa kwanza, ushuhuda wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu awaonyeshe watumishi wake mambo ambaye hayana budi kutokea. Heri asomaye unabii huu na kuuelewa na kuutenda na kuuweka jinsi inavyostahili. Na mtu anayesoma unabii na kuuelewa hata hawezi kuongeza. Hawezi kuongeza. Maana neno inasema hata kila koma. Unasoma neno la Mungu kwa mfano hapa, mahala popote unaweza soma. Fungua tu mahali popote unasema, enyi watu wangu, koma, tokeni kati yake. Biblia inasema iwe ni koma, iwe ni mshangao, iwe ni zile closing, iwe ni zile opening. Inatakiwa uombe Roho wa Mungu. Inapofika mahali anaandika tena, unawekewa exclamation mark. Utake kujua baada ya maandiko haya hii exclamation mark ina maana nini. Sasa Mungu atawamisha akili yako mbele wa ule mshangao. Maana mambo mengine yanaandikwa hapa ili ujaze mwenyewe. Huwezi kuwa unasoma yale unaona exclamation mark, naona ni ile mambo nimekutana katika academic course tu. Ikifika hapa ina maana. Maana vinasema iwe ni comma, iwe ni dot, iwe ni yot. The smallest word in Hebrew haitapotea.